الحمد لله، الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه تسليما مزيدا. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. ربنا أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى إلينا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك ذاكرين شاكرين طائعين إليك مخبتين منيبين. اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وثبت حجتنا واهد قلوبنا واسلل سخيمة قلوبنا. أما بعد، مجلس ya leo itakuwa ni kutekeleza kile tulichowaahidi na kuwatangazia kwenye siku zilizopita kwamba tutakuwa na majalis maalum kwa ajili ya kubainisha ubabaishaji na upotoshaji unaofanywa na baadhi ya walinganizi wanaojinasibu na sunna na salafia, na hali ya kuwa wao na sunna na salafia wako mbali nayo. Hii itakuwa ndio majlisi yetu ya kwanza. Tunatarajia tutakuwa na majalisi zaidi ya moja, inawezekana zikawa majalisi mbili, tatu, na itakapolazimu kurefuka zaidi ya hapo, insha Allah tutataarifiana na tutapanga wakati, na tutajitahidi biidhnillahi alkarim majalisi hizi zisirefuke sana, ziwe ziko ndani ya wakati ule wa darasa zetu za kawaida. Kwa hiyo katika usiku huu wa leo, sijajua ni tarehe 30 au mosi katika mwezi wa Rabiul Awwal, kama ni 30 Safar au mosi umeandama, basi ibra mazingatio ni kwamba bado hujaandama mpaka itakapokuja habari. Hadhi laila laila الثلاثاء, usiku wa kuamkia Jumanne, tarehe hii ya 30 katika mwezi wa Safar mwaka wa 46 wa 400 baada al-alf min al-hijrati an-nabawiyya, ambayo itakuwa inalingana na usiku wa tarehe 3 ya mwezi wa 9 mwaka wa 2024 miladia. Katika meza yetu leo tutakuwa na maudhui Muhimu nzuri, kwa sababu ndani yake kuna faida za kielimu zinazowafaa wanafunzi, tulabu ilm, duat, walimu na Waislamu mbalimbali ambao wanataka kujua haki katika mambo na namna ya kuweza kuendea milango ya haki. Dawa salafia ina misingi yake, ina kanuni zake, ina vitu vyenye kuidhibiti, ina miko. Yeyote atakayekiuka kwa maksudi, basi huwa anatoka nje ya njia hiyo ya salafia, hata kama atadai na atajinasibu na salafia, lakini maadamu anakiuka kanuni hizo na misingi hiyo, basi atatoka nje. Kama vile ambavyo Uislamu una misingi yake, una taratibu zake na mambo yake, mipaka iliyowekwa. Yoyote atakayeivuka basi anakuwa amejitoa katika Uislamu. Nawaqidh za Uislamu zipo. Kwa hiyo hata ukidai kwamba mimi bado Muislamu, lakini wakati huo huo wafanya mambo ya kuuvunja ule Uislamu, unatoka nje ya Uislamu na madai yako hayatasikilizwa. Cha kufanya ni wewe kile ulichokiharibu ukitengeneze, urudi katika mstari kwa taratibu zake zilizowekwa, na sio kutafuta huruma za watu, kutafuta msaada kutoka kwa hawa na wale ili wakunusuru bila ya kurekebisha ulichokiharibu. Kwa hiyo hivyo hivyo kila kinachofungamana na Uislamu nacho kina taratibu kama hizo. Alislamu ni dini rahma, Uislamu ni dini ya rahma, lakini ina taratibu zake, takiwi kuzikiuka. Na dawa salafia ndio alislamu sahih, ndio ule Uislamu sahihi kabisa. Atakaye khalif atakuwa amekhalifu ule Uislamu sahihi aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uislamu waliobeba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaueneza katika ulimwengu, wakausomesha, wakaupigania, ukaenea. Wakaja tabi'in wakaupokea Uislamu huo, wakaueneza, wakaufundisha kwa juhudi kubwa kabisa. Hivyo hivyo kizazi baada ya kizazi, mpaka Uislamu ukaenea katika karne mbalimbali, mpaka ukafika katika wakati wetu. Na mfumo wao uko wazi. Na moja katika sababu za kubaki wazi mfumo wao, walipatikana watu katika kila zama wenye kuutetea na kuulinda, ikawa hawaogopi kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala lawama za wenye kulaumu, na wakawa wanaweka wazi maneno. Yoyote ni khalif basi anabainishwa kwa taratibu zake, hata akiwa ni mtu ana umaarufu na umashuhuri wa kiasi gani. Anapotoka na anapokwenda nje ya mstari, kuna watu wanamrudisha, anapoteleza watu wanamweka sawa, ili Uislamu uendelee kubaki kuwa safi. Kupatikana msingi mzuri kabisa wa ta'an fi ruwat wal huffaz wa hamalat ad-din, maneno ya kuwakosoa na kuwajeruhi wale wote wanaokosea katika wanaopokea simulizi na riwaya, mambo ya kimapokeo, Wanaohifadhi, waliobeba dini. Kila anayekengeuka anarudishwa katika usawa na kuwekwa wazi. Na hii ilikuwa ndio sera yao na ndio sunna yao, na sunna hii ni sunna muttabaa na itaendelea kuwepo mpaka kiyama, ila an yati Allahu biamrihi, ila an yati Allahu biamrihi. Jambo hili litakuwa lenye kuendelea na watapatikana watu aina hii. Ndio pale Al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake maarufu Al-Farq baina an-nasihati wat-ta'yir, katika ukurasa wa 403 akaleta maneno waweka sawa wale wanaowatia makosa maulama waliosimama kutetea dini wakidhani kwamba wanawahusudu wenzao. Palitokea watu walikuwa wanaonekana ni zuhad, wacha Mungu, watu wamejikita kwenye ibada, lakini wana mikhalafati katika mambo ya sunna au wana dhaifu fulani katika masala fulani. Walipatikana wanaozuoni wakawa wanawakosoa wale na kuwatahadharisha kwamba fulani kadha, fulani kadha, fulani msimsikilize, fulani msimsikilize. Kuna watu wakaona kwamba labda ni uhasidi, kwa nini wao wanafanya hivyo, wanawasema wenzao. Al-Hafidh bin Rajab rahimahullah ta'ala akalieleza hili, lakini kabla yake al-Imam Ibn al-Jawzi, tasoma kauli Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, jawazu at-ta'n fi ar-rajuli bima yaghlibu ala ijtihad at-ta'in hamiyatan aw dhabban 'an Allah wa rasulihi, ومن هذا طعن أهل الحديث في من طعنوا فيه من الرواة، ومن هذا طعن ورثة الأنبياء وأهل السنة في أهل الأهواء والبدع لله لا لحظوظهم وأغراضهم. الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى anasema na kujuzu kuwajeruhi watu kwa kile ambacho kimezidi au kimeshinda katika ijtihadi, yani kile ambacho kimemdhihirikia mtu mwenye kufanya jitihadi, yule mwenye kujeruhi kwa ajili ya kuhami au kwa ajili ya hamia. Hamia ni kama mori, na kwa ajili ya kuihami dini ya Allah na mtume wake. Na kwa sababu hii sallallahu alaihi wasallam, watu wa hadithi waliwafanyia tani na waliwajeruhi wapokezi, kadhalika warithi wa mitume na ahli sunnah wal jamaa waliwajeruhi watu wa bid'a na ahwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na si kwa ajili ya heshima zao na malengo yao binafsi. Akaeleza aliyoeleza al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, na haya yako katika Zadul Maadi. Lakini Ibn Rajab rahimahullah ta'ala naye akasema la farqa baina at-ta'n fi ruwati huffaz al-hadith ولا التمييز بين من تقبل روايته منهم ومن لا تقبل، وبين تبيين خطأ من أخطأ في فهم معاني الكتاب والسنة وتأول شيئا منها على غير تأويله وتمسك بما لا يتمسك به ليحذر من الاقتداء به فيما أخطأ فيه، وقد أجمع العلماء على جواز ذلك. Anasema hakuna tofauti kati ya kuwajeruhi na kuwatuhumu wapokezi wahifadhi wa hadithi, wala kuwajeruhi katika kupambanua yule ambaye hukubaliwa riwaya zake na yule ambaye hakubaliwi, na baina ya kubainisha kosa la mtu anayekosea katika kufahamu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika kufahamu maana ya kitabu yani al-Qur'ani na maana ya sunna, akaleta tawili na akatafsiri kitu katika hivyo kinyume na tawili yake au kinyume na tafsiri yake iliyo sahihi, akashikamana na jambo ambalo Halifai kushikamana nalo. Itafaa kufanya hivyo ili patahadhariwe, watu watahadhari wasiji wakamfuata yeye katika lile alilokosea. Na wanawazuoni wote wameafikiana juu ya kufaa jambo hilo. Na hapo ndipo penye salama ya dini, kwa maana ya kwamba mtu anapokosea anatakiwa arekebishwe kwa haki, kwa ilmu na kwa haki, yani kwa uadilifu, isiwe kwa hawa za nafsi kwamba wataka kumkomesha mtu fulani, wataka kumgaragaza mtu fulani ili aonekane hana nafasi yoyote katika mujtama, hajui kitu, na mfano maneno kama haya au mfano malengo kama hayo. La, haitakikani. Yatakiwa lengo liwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ukosoaji uwe kwa elimu na uadilifu. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Sasa ikiwa mtu amekosolewa kwa elimu na uadilifu, kisha akaleta inadi, akaleta ususuwavu na upinzani na ushindani, hilo ni juu yake, na hukumu itahama kutoka hapo kwenda katika sehemu nyingine. Kwa hili ni jambo lazima watu walijue, ni jambo muhimu kwa ahli sunna walijue kwamba kuwafanyia tani na kuwakosoa wanaokosea, ima ni katika ahli sunna au waliokhalifu njia ya ahli sunna wal jamaa, ni jambo linalotakiwa. Kwa hiyo haya ni maneno yao, ni kama utangulizi wa haya nataka kuyasema. Siku chache zilizopita nilizungumza hapa, kuzungumza na kumkosoa mtu mmoja akiitwa Dr. Islam. Dr. Islam alizungumza maneno ambayo ni kinyume na msingi wa ahli sunna wal jamaa, na maneno yale kama yataachwa basi watu wataona kwamba ni sawa, lakini ndani yake kuna uharibifu mkubwa sana, kwa sababu si sawa. Ndani yake kuna uharibifu mkubwa, kwa sababu mlango huo ukifunguka basi soko la watu wa bid'a litapata nguvu, kwa sababu tukifungua mlango ya kwamba yafaa kuchukua elimu au kusoma na kumsikiliza yoyote, na watu wakafahamu hivyo wakaelewa hivyo, basi watasikilizwa wasiofaa kusikilizwa, na watu watasoma kwa watu wasiofaa kusomesha, na upotevu utapatikana. Hivi sasa baadhi ya watu wajua kwamba hilo ni jambo lisilofaa, lakini bado wafanya. Je, wakiambiwa kwamba yafaa na wakahalalishiwa hilo, uharibifu wake utakuwa ni mkubwa sana. Sasa tulipozungumza maneno haya, akajitokeza tena yeye. Sisi tulizungumza muhadhara mmoja, yeye akakaa akajifungia, akaandika, akatoa makala yake, lakini makala akaandika kwa lugha ya Kiarabu. Muhadhara tuliojibu ambao una maneno yake yasiyo ya sawa, ameuzungumza Kiswahili hapa Tanga. Pana msikiti pale mpya wa taasisi ya Ansar mahizbi wale hapa maeneo ya Duga Mwembeni hapa, inaitwa Masjid al-Ghuraba. Alizungumza pale kwa Kiswahili, akaulizwa maswali Kiswahili, akajibu Kiswahili. Sisi tukamkosoa Kiswahili, yeye akajifungia akaandika Kiarabu. Nitaeleza kwa nini kafanya hivyo, au mazungumzo yataonyesha tu kwamba kwa nini kakimbia kwenye Kiswahili kwenda kwenye Kiarabu, na anayakini kwamba Wale walikuwa wakizungumza nao pale na waliomuuliza maswali, wale walikuwa wakiuliza maswali, kwa yale maswali vile walivyokuwa wakiuliza, hawajui kile Kiarabu. Kile Kiarabu alichokitumia alichoandika pale, wale hawakijui, lakini akatumia Kiarabu. Simlazimishi lazima azungumze Kiswahili. Lakini sasa hapa mbele yangu leo na nukta kama tatu hivi nataka kuzigusia. Ukiisoma ile makala yake ya Kiarabu, kwa sababu lengo ilikuwa nataka tubadilishe mjadala twende kwenye Kiarabu sasa, ili nyinyi msiojua Kiarabu msijue kabisa kumezungumzwa nini. Na ndio maana hata wale wafuasi wake washabiki wengine wamekajibiwa bwana, pamesemwa nini? Kajibiwa tu. Nini kuna kitu gani? Hawajui. Pa mchezo nini? Kiarabu kile. Umeelewa nini? Ana malengo huyo, kwa nini kwenda kwenye Kiarabu? Katoka kwenye Kiswahili na muhadhara akazungumza Kiswahili, na maswali ikaulizwa Kiswahili na akajibu Kiswahili, na sisi tukamkosoa kwa Kiswahili, alafu akaenda kwenye Kiarabu. Kiarabu kizuri, angezungumza Kiarabu tangu mwanzo. Sasa katika ile makala ukiisoma mwenye mitaradu ala tantanati almurjif, pana madai kama matatu hivi. Kwanza anadai bwana huyu kwamba sisi tumeyakata maneno yake tukayatoa nje ya ule mtiririko wake kwa nia mbaya. Nia yetu ilikuwa ni nia mbaya kama anavyosema, na kutaka kumtia kasoro na kutaka kumwangusha kwa sababu ya chuki, uadui, bughdha, husda. Huu ndio mzunguko mkubwa wa maneno yake, kwamba maneno yamekatwa, tumechukua kipengele cha mwisho. Kwa nini tusichukue muhadhara wote ule ambao ulikuwa unazungumza mawani'u qabuli alhaq? Kwa nini tukachukua hapa tu katika aliyozungumza katika makala yake ile? Moja ni hilo, lakini la pili katika alilodhihirisha katika makala, amedai kwamba yeye hajaruhusu watu kwenda kuchukua elimu kwa watu wa bid'a, kwenda kuchukua elimu kutoka kwa shetani, yani kusikia, kusikiliza au kwenda kusoma kwa mtu wa bid'a au sheitani au nani nani. Sisi tumemzulia hapo. Yeye alichokizungumza yeye ni kufaa suala la kukubali haki popote itakapotoka, hata kama yatoka kwa sheitani, kwa sababu ndio maudhui yake tangu mwanzo mpaka mwisho. Katika muhadhara wake anazungumzia mawani'u qabuli alhaq. Kwa hiyo anachokizungumzia yeye ni kufaa kuikubali haki kutoka mahali popote, na huo ndio msimamo wa wanawazuoni, msimamo wa maulama wa zamani na wa sasa. Wala yeye hajasema kwamba yafaa kwenda kusoma kwa watu fulani, watu waovu, watu wa bid'a, hajasema hivyo. Sisi tumemzulia, na ushahidi kwamba hajasema hivyo ni muhadhara wake na unwani ya muhadhara. Lakini pia katika aliyoyaleta pale ni kwamba jambo la tatu hilo, zile kauli nilizozitaja za wanawazuoni, kuna kauli za wanawazuoni nilizitaja Kuna kauli ya Sheikh Saleh Al-Fawzani hafidhahu Allah Ta'ala inayotahadharisha au inaelezea kuhusu mazingatio ya kisa cha Abu Huraira radhiyallahu anhu kwamba hayako katika kuchukua kwake ilmu kutoka kwa shetani, bali mazingatio yako katika ikrari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaeleza maneno yake kwamba hana faida yoyote, kwa sababu huo ndio msimamo wake yeye pia. Pia maneno ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala ambayo sisi tuliyataja, akayakosoa yale na kusema kwamba haya hayana faida yoyote. Lakini nukta nyingine ambayo pia aliigusia, sisi tulipomtaka atuletee hayo maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, kwa sababu wakati akieleza katika ule muhadhara, kwa mujibu wa swali aliloulizwa na yule muulizaji watatu kuhusu suala la kwenda kumsikiliza mtu, kwamba watu wasimsikilize mtu fulani, wasimsikilize mtu fulani, na wala wasichukue kitu chochote kutoka kwake. Yeye alipojibu alimjibu kwamba hivyo ni makosa, na sawasawa ni yale maneno aliyosema Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, kwamba Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen yeye amesema khudhi al-hikma wal-ilma wal-faida min kulli ma man yasluhu al-akhdhu minhu. Tukamwambia maneno hayo umeyatoa wapi? Hebu tutajie. Akaja katika makala yake akasema hakuna lazima ulazima nitaje vile vile alivyosema, kwa sababu ikiwa inafaa katika maneno ya Mtume swalla sallam kupokea kwa maana, je, maneno ya mwingine asiyekuwa Mtume swalla sallam itakuwaje? Almuhimu niliyosema mimi kama hayo Ibn Uthaymeen alisema, sio lazima niseme hivi hivi. Hapa ni katika lile swali la tatu hapa, lakini kuna swali la pili mimi sijalizungumzia, ambalo kama utamsikiliza kwa wale waliomsikiliza, kwa sababu watu wapenda sana kusikiliza sikiliza, hata watu wasiofaa. Muulizaji aliuliza pale kuhusu masala ya Salmanul Auda, akataja na kauli ya Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala kwamba Sheikh Al-Albani aona hivi, yeye akajibu pale, pana majibu marefu aliyatoa, jawabu yake ni ndefu. Ile jawabu pia inahitaji maneno pale, lakini sisi hatujaigusia ile. Sasa mimi labda nianze na kipengele kimoja baada ya kingine. Tuanze na kipengele cha kwanza, kwamba eti sisi tumeyakata maneno yake kwa lengo la kutaka kuyapotosha yafahamike vibaya, ili tupate njia ya kumfanyia tani na kumwangusha yeye. Lao tungekuwa tunataka ukweli, basi tungeanza mwanzo muhadhara wake na maudhui ile aliyoleta katika muhadhara. Mimi namwambia hivi, muhadhara kutoka mwanzo mpaka mwisho sisi hatuna shida nao. Zile mawani ulhaq ulizozitaja wanawazuoni wazitaja. Hata kuna kitabu kimeandikwa chaitwa Sawarifu anil Haq, anataja zile mawani za watu wa kuwazuia kuikubali haki. Nadhani utakuwa umeokota okota huko. Maneno ya sawa sawa kabisa, ni maneno ya sawa sawa. Mushkila ulipokuja ni pale alipoanza kuulizwa maswali. Yule alisimama pale kuwakaribisha waulizaji wa maswali alisema tutakuwa na maswali matatu, swali moja upande huu, swali moja katikati, swali moja upande huu. Yakaulizwa maswali pale mpaka uyaelewe yale maswali ni ngumu sana, kwa sababu ya ile lugha ilikuwa ikitumika pale. Ile swali la pili tu kidogo ukajitahidi katika kunyosha maelezo, lakini wale wengine mpaka urudie urudie, sio toka wapi.
Lakini yule wa kwanza akauliza lililoliuliza, akaandika. Yeye mwenyewe pia alishindwa kulielewa lile swali, akamuita yule kijana, ulikuwa umekusudia nini pale? Akaandika tena upya. Akaja wa pili akauliza, akaandika. Akaja watatu akauliza, akaandika. Lakini ikatokea kuna swali la nne, kinyume na utaratibu uliopanga. Ule mtangazaji pale alikuwa akikaribisha akasema kwa sababu kuna mzee kadha, akalisoma swali akatoa maelezo. Alhasil yakaja maswali manne. Katika yale maswali manne, haya mawili ndio alibadilisha sura ya ule muhadhara na maana ya ile muhadhara. Pale alionyesha Dr. Islam, akaonyesha ule uhisbia wake, na ndivyo walivyo hao. Anaweza akaja mtu hizbi akasomesha kitabu tauhid au al-usul thalatha au al-wasitiyya, kitabu cha ahli sunna, alafu akipata upenyo sasa wa kuingiza ile bidhaa yake na uhizbi yake au upenyeza pale. Sasa Dr. Islam nataka asikilize vizuri kama msikilizaji. Nataka tumfuatilie huyu muulizaji wa pili aliyeuliza. Muulizaji wa pili aliuliza swali liko wazi. Anasema,
Naam Sheikh, swali langu mimi hapa mjini Tanga, hapa kwetu Tanga, kuna jamaa wanajinasibisha na manhaji ya wema waliopita, yani salaf, na wanazungumza kwamba haifai kuchukua elimu kwa sheikh fulani wala chochote kile, wanasema wazi, na wameegemeza maneno haya kwa mwanachuoni Ibn Sirin. Maneno haya si katika kuifuata haki. Swali langu liko hapa. Kuna watu wanaojinasibisha na sunna hapa mjini kwetu Tanga, lakini unasema haifai kumsikiliza shekhe fulani, lakini pia haifai kuchukua chochote katika elimu yake. Je, maneno haya si katika kuifahamu haki, yani kuchukua haki?
lakini maana ya swali lile, muulizaji alitaka kujua hukumu ya mtu kukatazwa kumsikiliza shekhe fulani au shekhe fulani. Je, kitendo hicho sio katika kuizuia haki kumsikiliza? Na hao watu wanaojinasibu, manake alitaja kuna watu wanajinasibu na salaf, ndio wanaowakataza watu wasimsikilize shekhe fulani na shekhe fulani na wasichukue chochote kutoka kwake. Vitu vingapi? Viwili. Cha kwanza, wasimsikilize shekhe fulani na shekhe fulani, na pia wasichukue chochote kutoka kwake. Na hoja yao hao wanaokataza, hao wanaojiita salaf, hoja yao ni kauli ya Imamu Ibn Sirin pale aliposema, inna hadha alilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum, hakika hii elimu ni dini, basi angalieni mnaichukua dini yenu kutoka kwa nani? Muulizaji aliuliza hivyo. Swali lake lilikuwa na vipengele viwili. Kipengele cha kwanza, anataka kujua hukumu ya wale wanaowakataza watu wasiwasikilize baadhi ya mashekhe, msimsikilize shekhe fulani, msimsikilize shekhe fulani. Alafu kipengele cha pili, wala msichukue kitu chochote kutoka kwake. Nadhani nimeeleweka hapo. Lakini katika kulithibitisha hili kwamba hata yeye mwenyewe wakati akilirudia swali la muulizaji akasema, kadhalika ahadul ikhwa ametuuliza hili swali, iwapo kuna mtu ambaye amesema usimsikilize shekhe fulani na usimsikilize shekhe fulani. Kwa masala yako katika kusikiliza, kwenda kumsikiliza shekhe fulani na shekhe fulani, shekhe fulani atoa muhadhara mahali fulani, wenda unamsikiliza. Shekhe fulani ana darsa mahali fulani, wenda unasikiliza.
Shekhe fulani ametoa darasa kwa YouTube, waingie wafungue wasikiliza. Mnanielewa? Muulizaji auliza kuhusu kuwasikiliza baadhi ya mashekhe, kwamba kuna watu wanakataza kuna baadhi ya mashekhe wasisikilizwe, lakini akaongeza chumvi. Yule muulizaji akaongeza chumvi juu yake, akatia na uongo kwamba pia wanasema kwamba msichukue chochote kutoka kwa hao mashekhe. Hili la kwanza hili ndiyo manhaji ya Ahli Sunnah wal Jamaa, kwamba iwapo huyo shekhe anayezungumza ni mtu anayejulikana kuwa ni munharif, ni mtu aliyepotoka, aliyepinda, tumjua, kwa hivyo haifai kumsikiliza. Au ni mtu ambaye ni majhulul hal, hatujui hali yake, ni mtu wa sawa sawa au si wa sawa sawa, pia haifai kumsikiliza mtu huyo. Hiyo ndio njia sawa sawa. Kama ni mtu ambaye ni mustaqim, tafsili kwa hapo yuko sawa sawa na ni mtu manhaji yake inafahamika, basi si sawa kuwazuia watu kwenda kumsikiliza. Alitakiwa alijibu swali hili kwa mfumo huu. Hiki kipengele cha pili kwamba hawa jamaa pia wanasema kwamba haifai kuchukua chochote kutoka kwake, haya maneno ya uongo, kwa sababu sisi hatujasema maneno haya. Sisi tunachokubali haki itakapokujia kutoka kwa yoyote katika walimwengu ikubali. Hayo ndio madhehebu yetu na ndio msimamo wetu. Sasa yeye akaliumba lile swali lote pap, akalifanya moja, alafu akapiga kombora lake pale, na hii sio sawa. Akayafanya maswali mawili kuwa ni moja, alafu akayachukua maneno ya wanawazuoni wanaozungumzia kipengele cha pili kuwa ndio hoja yake katika yote yale. Ukimgusa hapa, mimi sijasema hivyo, mimi nilikuwa nasema muhadhara tangu mwanzo ulikuwa hivi na hivi. Kwani yule aliyeuliza kuhusu masala ya watu kuwasikiliza mashekh ulimjibu vipi? Yafaa haifai? Haya, tuonyeshe katika muhadhara wako pale kwamba wewe ulisemaje. Kwa hiyo muulizaji alitaka kujua hukumu ya kitendo kinachofanywa na baadhi ya watu wanaojinasibisha na salaf cha kuwakataza watu kuwasikiliza baadhi ya mashekhe, wala sio swala la kukubali haki na kutokuikubali, kuchukua elimu na kutokuchukua. Na masala haya kwa wasomi wa elimu ya dini ni masala ambayo yana tofauti katika naui yake na majibu yake pia vile vile, na hukumu yake inakuwa iko tofauti. Sasa yeye alipokuja kujibu akasema maneno yafuatayo, anawaambia wale watu walio mbele yake pale,
Na hasilu aljawab ikhwani ni kwamba alibra sio kwa hukumu anayoitoa mwanadamu, anayoitoa mtu.
mnaelewa kwamba kuna labda kuna dai au kuna shekhe akisema msihudhurie darasa ya mtu fulani, nyinyi msisikilize maneno yake, mazingatio hayako hapo.
Ibra ya kumkagua mtu ni ma yaqulu wa ma yasduru anhu wa ma yuallimu. Ibra ya kumjua man huwa salafi. As-salafi yuhkam bima yaqul.
Yeye anajua wale hawamuelewi pale,
Yale maneno yayazungumzao yale ni maneno yanazungumzwa kwa kipimo gani? Ni maneno gani anayoyazungumza? Ni afaali zipi anazozifanya? Wama hiya aqidatu anayosomesha, na ni taalimu ipi ambayo yuallim. Sasa muhtawa wa haya anayoyasomesha na anayoyazungumza ndio miiyar, ndio kipimo cha kujua nani unayemsikiliza nani umsikilize, si kwa kuambiwa, sababu yanayosemwa mengi yanasemwa kwa ajili ya haya tuliyoyataja. Kuna maneno yanasemwa kwa ajili ya hasad, kuna maneno yanayosemwa kwa ajili ya bughdha na hiqdi na uqad katika mioyo, katika nafsi, na hawa za nafsi zinafanya kazi.
Akaendelea kisha akasema ndio maana jana,
Ndio maana jana tulitaja kwamba unapofahamu pale ulipo na uhakika kwamba hapa ndipo mimi niliposoma na napata ilmu ya Qur'an, ilmu ya hadith ala fahmi salaf salih, ma huwa almani', kitu gani ambacho kinakuzuia na kutosoma min hadha al-insan.
Jawabu likawa linaendelea. Akasema tena,
Amma tazkiya alladhi yuzakki hiya aqwalu, yale maneno ayasemayo yule anayesomesha, ile ndiyo tazkia yake. Ile ilmu anayosomesha ndiyo tazkia yake. Vitabu anavyovisomesha ndiyo tazkia yake. Sasa tunapoona kwamba anasomesha ilmu isiyokuwa sahihi, unajua kwamba hapa huyu jamaa hayuko katika mfumo wa sawa.
Zingatieni maneno.
Lakini tazkiyatu fi almartaba alula huwa ma yasduru anhu min alaqwal wa min alaf'al, walaysa kalam fulan wa fulan, ambaye rubama hao ambao wewe unawasubiri wakupe tazkia pengine hata hawajafika kama katika marhala na mustawa huyo unayemzungumza, ikawapelekea katika malumbano haya ambayo tumeyataja bisabab au biakhar. Na mna sababu nyingi, mna sababu nyingi ikhwani, tumetaja leo baadhi tu, lakini ni nyingi mno hizi asbab.
Naendelea, anaendelea kusema,
Kwa hivyo ashahid min dhalik ikhwani ni almuslim yastafid min kulli ma yumkin alistifadati minhu.
Almuslim yastafidu min kulli ma yumkinu alistifadatu minhu, sema hivyo ma.
Bal Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, tungekuwa na wakati pia leo tungewasikiliza clip yake nyingine inayozungumzia masala haya.
Haya, semaje? Ameulizwa Ibn Uthaymeen kuhusu je, hal antafi'u, sawa, nisikilize darasa ya fulani.
Ameulizwa Ibn Uthaymeen kuhusu je, hal antafi, nisikilize darsa ya fulan au ya fulan au ya fulan. Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala
Ya tafsiri hivyo, yeye ndo anasema au fulani au fulani, nisikilize darasa ya fulani. Sheikh Ibn Uthaymeen nisikilize darasa ya fulani au fulani au fulani. Unaona anapojinyonga nyonga mwenyewe hapo.
Anasema khudh al-ilm wal-hikma wal-faida min kulli ma man yasluh al-akhdh minhu.
Mnaelewa? Huyo ndio Dr. Islam. Sawa? Kwa ule ujanja ujanja wake unaotumia pale, ni wachache wanaomuelewa pale. Kwenye hicho Kiswahili anachokizungumza si rahisi kumuelewa. Lakini wewe unatakiwa uzingatie kauli yake aliposema kwamba Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala aliulizwa, je, hal antafi'u, alafu akatafsiri nisikilize darasa ya fulani au fulani au fulani. Kisha Ibn Uthaymeen akasema chukua elimu, hikma na faida kutoka kwa kila anayefaa kuchukua kutoka kwake. Naelewa? Adhini, alafu turudi hapa tena. Naam. Labda turudi katika msingi wa mjadala wetu. Na siku zote katika masala ya jidal tumeamrishwa sisi, hata tunapojadiliana wasiokuwa Waislamu, Mayahudi, Manasara, tumeambiwa wajadilhum billati hiya ahsan. Katika masala ya jidal, watu wanapokuwa wanayajadili na kuyanakish masaili ya kiilmu, katika njia za msingi sana ni kupajua mahali pa mzozo, na mazungumzo yatakiwa yahariri nukta ya mzozo. Tahriru mahali nizaa ni jambo kubwa sana. Kinyume cha hivyo, mnaweza kuvutana mkawa hamjui nyinyi wenyewe kwanza mabishania nini, mwanyang'anyeni. Pengine hilo unalosema wewe ndilo unalosema mwenzako, mmepishana tu namna ya kusema, lakini ndio hilo hilo moja tu.
Na pengine ikatofautiana kwa namna fulani, lakini mkaafikiana kwa namna fulani. Sasa kuharir na kufanya tahriri ya mahali nizaa ni jambo la msingi sana. Mimi najua kwamba Dr. Islam anajua kwamba mawqif ya as-salaf kuhusu suala la kuwasikiliza na kusoma na kukaa katika vikao vya watu wa bid'a na ahwa, najua kwamba yeye anajua kwamba wanawazuoni wa ahli sunna wal jamaa na wanawazuoni wa salaf hawalikubali swala hili, lakini pia najua kwamba anajua kwamba kuna utofauti baina ya kusoma na kukaa na watu wa bid'a na kuchukua kutoka kwao ni tofauti na suala la kuikubali haki. Ni vitu viwili tofauti. Lakini yeye ametaka kuvipa vitu vyote viwili hukumu moja. Na ndipo pale alipodai kwamba eti Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen aliulizwa kwamba je, nisikilize darasa ya mtu fulani na mtu fulani? Sheikh akasema chukua faida kutoka kwa mtu yeyote, kila anayefaa. Na muulizaji anataka kujua hukumu ya hawa watu wanaowazuia watu wasiwasikilize baadhi ya mashekhe, mahali ambapo alitakiwa afanye tafsiri, alete upambanuzi wa maneno. Hawa watu wanaozuiliwa wasisikilizwe ni kina nani? Kama wakiwa ni hawa na hawa basi ni sawa, hilo halifai, na hawa hawafai kusikilizwa kweli. Kuyafunga maneno na kuyafanya katika ujumla wake kisha kuyapa hukumu moja, hilo ni kosa. Sasa kuzungumzia suala la mtu kusikiliza kwamba amsikilize shekhe fulani au asimsikilize, kisha ukayafanya maneno ya Sheikh Muhammad bin Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, Muhammad bin Salih al-Uthaymeen alipozungumzia kisa cha Abu Huraira na shaitani kuwa ndiyo hoja na dalili ya kufaa kumsikiliza huyo fulani, sio sawa. Kule kuzungumzia swala la kukubali haki na huku tuzungumzia suala la kusikiliza mtu fulani, vitu vile tofauti. Sisi tukubaliana kwamba utakapoisikia haki mahali popote imekujia kwamba watu wasema kadha, makafiri wasema hivi, wasema vile, juu ya jambo fulani, wakaukubali Uislamu, wakautia nguvu Uislamu kwa maneno yao hayo, ikawa ni kama vile ilivyo katika Uislamu, walichokizungumza ni haki, wakakataza ya haramu, wakaamrisha mema na maadili mema ni ya haki. Sisi tunakubali, lakini ndio tukae kwao kwa sababu kuna pasta amekuja atazungumza, tumsikilize, alafu yale ya haki tuyachukue, ya batili tuyaache, tukamsikilize. Sasa muulizaji aulize masala ya kusikiliza, hauzungumzi masala ya kukubali haki na kutokuikubali. Sasa ukiufungua mlango kwamba almuslim yastafidu min kulli ma yumkinu listifadat minhu, haya ni maneno yake. Hapa hakutaka kuweka wazi kwamba hiyo ma yumkinu listifadat minhu maana yake nini. Muislamu atakiwa apate faida kutoka kwa kila ambacho kinawezekana kukipata faida, kwa sababu ni ma. Akikusudia man kwamba kila ambaye inawezekana kupata faida kutoka kwake mtu, man, ma ni kitu. Anasema hapa ma nimekusudia man, sawa. Kwa hiyo itafaa kupata faida kutoka kwa kila ambaye inawezekana kupata faida kutoka kwake, si ndio alivyosema hivi? Almuslim yastafidu min kulli man. Wewe amesema ma yumkinu listifadatu minhu, sawa. Maana yake nini? Ndio yao masala ya qabulu alhaqi, ndio haya masala ya kusikiza darasa ya mtu fulani. Wajua pale alikusudia, nimekusudia pale mimi mtu salafi. Kwa nini useme tu Weke wazi. Shida iko wapi? Lakini anataka kuwaridhisha wale watu kwa kuyafungua maneno na kuyazungumza kwa utata. Ukija ukimshika huko ataruka huko, ukimshika huko ataruka huko. Kwa nini usichukue mufassal katika mujmal? Hii ni njia waliopita watu wasiofaa. Lakini ukilisikiliza swali la pili kabla ya hili la tatu, ukilisikiliza swali la pili na majibu yake, utabainikiwa na hiki tunachokizungumza. Inshallah swali la pili tujilizungumza katika darasa yetu ya kesho. Katika majlisi ya kesho tujilizungumza swali la pili, alafu tutakuja liunganisha na hili la tatu. Lakini katika swali la tatu nataka kumwambia kwamba hakuna haja ya kulalamika kwamba maneno yako yamekatwa, kwa sababu uliyozungumza katika muhadhara ni mambo mengine. Maswali ulipojibu umejibu kitu kingine. Suala la kuikubali haki na suala la mtu kusikiliza au kukatazwa kusikiliza watu fulani na watu fulani, suala hili limeulizwa katika upande wa maswali na wala hukuligusa katika muhadhara. Na ulipoulizwa katika maswali yako ukalikusanywa hilo na jingine ambalo linafungamana na huu muhadhara wako, ukalipa hukumu moja na hali ya kuwa hukumu zake ni tofauti. Isitoshe ukazua kumzulia Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen kwamba aliulizwa swali, je, nisome nisikilize darasa ya mtu fulani? Mimi nayataka ya maneno, maana ulisema yako YouTube, hayako. Sasa tunakuwa ndio ungetaja pale hiyo hadithu bil maana, jawazu ar-riwayat bil maana. Kama ndio hivi basi hadithi za mtume zingeharibika. Aliulizwa wapi Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah ta'ala kwamba je, yafaa kusikiliza darasa ya mtu fulani na mtu fulani? Hal antafi'u, kama ulivyosema, je, yafaa kusikiliza darasa ya mtu fulani na mtu fulani? Sheikh akatoa ushahidi akasema yafaa kutoa ushahidi wa kisa cha Abu Huraira. Wapi? Sisi tunajua ametoa ushahidi katika kisa cha Abu Huraira juu ya kufaa kuikubali haki. Basi ndio tukizungumza. Suala la kukubali haki kutoka kwa yoyote ndilo alilozungumza. Lakini suala la kwamba umsikilize fulani na fulani na fulani kwamba yafaa bila ya kujali ni shaitani au kama ni mubtadi au nani, jambo hajaulizwa hivyo Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah. Na kama lipo lilete. Kwani kuna ugumu gani? Si YouTube zimejaa tele kama unavyosema, weka tu pale, haya hapa ulizwa. Lakini sehemu zote Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah alipokuwa akilizungumzia tukio hili anazungumza kwa kukata kabisa. Katika sharhi yake Al-Iqtida'u Sirat al-Mustaqim wamezungumza wazi kabisa pale kwa YouTube yake, at-tafriqu baina qabuli al-haqqi min ahli al-bid'i wa akhdhi al-ilmi alayhim, kutofautisha baina ya kukubali haki kutoka kwa watu wa bid'a na kuchukua ilmu kwao. Akafafanua pale vizuri kabisa masala ya kukubali kuchukua haki na masala ya mtu kwenda kuchukua ilmu kutoka kwa watu wa bid'a, akayafafanua pale tofauti kabisa. Hivyo hivyo katika sharh ya Riyadhus Salihin na sehemu nyingine mbalimbali ambazo tulizigusia hapa katika muhadhara wetu ule uliopita. Sasa wewe tuonyeshe hayo maneno yako kwamba haya ni maneno ya Ibn Uthaymeen, kaulizwa hivi akajibu hivi. Je, yafaa kusikiza darasa za mtu fulani? Kwa mfano, je, yafaa kusikiza darasa za Salmanul Auda? Sasa kusikiliza darasa ya mtu fulani ni kwamba uchukue elimu kutoka kwake. Kwenda kuwasikiliza watu wa bid'a sio lazima utoke nyumbani kwako uende msikitini fulani, kwenye msikiti fulani ukasikilize darasa. Hata ukiwa kitandani kwako ukafungua YouTube ya shekhe fulani, ndio umekwenda kwenye majilisi yake, ndio umekwenda hapo, umeingia. Je, yafaa? Mawaki za watu wa batil ukaingia, hata kama hukupanda gari, uko kitandani umeweka mguu mmoja juu ya mwingine, umelalia mto wako, je, yafaa? Kusema mimi sijakwenda katika muhadhara lakini nimefungua kwa YouTube tu. Ndio hiyo hiyo. Je, Sheikh Ibn Uthaymeen Aliulizwa swali hilo kwamba je, shekhe yafaa kusikiliza darasa ya mtu fulani? Akasema chukua elimu kutoka kwa mtu yoyote yule. Mbona Sheikh Iblis nani Abu Hurairah kachukua kutoka kwa Iblisi au kutoka kwa shetani? Ndio hivyo alivyosema. Iko wapi? Tumeelewana? Kwa hiyo asitaki kuchanganya mambo akayafanya kwamba ni mambo haya ni mambo yaliyo sawa na hukumu yake ni moja ya kutofauti. Na yeye alichomzulia Sheikh Ibn Uthaymeen ni katika maneno haya. Ndio maana tukamwambia lete. Ibn Uthaymeen hana maneno haya. Haya mtasemaje sasa? Watuletee tu maneno kwamba aliulizwa hivyo akajibu hivyo. Sawa? Hapo natia msisitizo sana kwa sababu ndipo alipozunguka katika maneno yake. Ile makala yake yote aliyozungumza utakuta imezunguka hapo na akilia kwamba hasadi bughdha, hasadi bughdha. Watu wana hasad, utakuangusha watu, muhawala baisa, yaisa, kadha na maneno kama haya. Alafu unapozungumza kwamba almuslim yastafidu min kulli ma yumkinu alistifadatu minhu, hiki kipengele angekiandikia katika ukurasa maalum kwenye makala yake, anakusudia nini? Aseme hivi, hapa mimi nilikuwa nakusudia ma yumkinu alistifadatu minhu kama Ibn Baz, Ibn Uthaymeen. Sasa mbona umetumia ma? Haya, tujalie man. Mbona tumia man katika sigha ya al-umum? Tena min kulli man yumkinu, yoyote yule inakuwezekania. Min kulli ma yumkinu alistifadatu min. Maneno sawa. Hii ndio manhaji ya salaf. Wallahi wa billahi, manhaji ya salaf ni bari'u min hadha. Haya ni maneno ya kihizbi 100 kwa 100. Amejua hakujua, haya maneno si sawa. Kwa Muislamu atapata faida, apata faida kutoka kwa kila ambaye yawezekana kupata faida kutoka kwake. Si maneno ya sawa. Huku ni kuwafungulia watu mlango wa kuingia katika uhizbia. Na insha Allah tutakuja kueleza katika majlisi nyingine msimamo wa salaf, namna walivyokuwa wakali as-salafu salih katika kuwapa masikio watu wa bid'a. Msingi huu kwa kuwa watu wengi wameukhalifu, tamyii ikapatikana kwa kiasi kikubwa sana. Da'wa yao ikawa dhaifu, manhaji yao ikawa dhaifu. Hakuna alwala walbara, kwa sababu watu wasikiliza kila mtu. Haya ni makosa. Bali wanaweza wakawasikiliza, wakawahimiza wasikilize mtu mwingine yoyote, lakini wasiwasikilize masalafu. Wao wafanye hivyo, wamsikilize, huyu hafai bwana huyu, kazi yake kusema watu tu. Si kila mtu asikilizwe. Mbona mwawakataza watu wasiwasikilize masalafu? Kuonyesha kwamba ni watu wanafuata ahwa za nafsi zao. Kwa hiyo sisi hatujamzulia katika jambo hili. Yeye ndio amemzulia Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen. Hili bado hajalitolea maelezo kwenye makala yake. Aandike makala nyingine, alete ushahidi wa haya tunayosema, aandike makala nyingine, ile haijatosha. Tumeelewana jamani? Kwa yatupe maneno Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen hivyo alivyoulizwa, akaleta jibu hili kwamba hal antafi'u, je, nisikilize darsa ya fulani au fulani au fulani? Alafu Ibn Uthaymeen akasema khudhil ilma wal hikmata wal faidata min kulli man yasluhu al akhdhu minhu. Kaulizwa swali hilo akajibu hivyo. Wapi? Sasa mtu anapokuwa anafanya utafiti wa kielimu atakiwa makini katika analolifanya, na martaba yake alionayo sio ndogo, ndio kipimo cha mwisho. Sasa baada ya hapo atakuwa profesa kesho kesho kutwa, sawa, daktari. Sasa tafiti zako zinakuwaje? Mbona zinakuwa dhaifu namna hii? Hujui kupambanua kwamba muulizaji kauliza swali lake linahitaji tafsili au linahitaji ijmal. Wewe unayakusanya yote unatoa hukumu moja, alafu wasingizia wanawazuoni wafanya taqawul, wanasema riwayatu bil maana. Iko wapi riwayatu bil maana?
Na ndio maana hakutaka kuzungumza kwa Kiswahili, hakutaka kuzungumza kwa sababu yangefungwa maneno yake kwa maneno yake kwa Kiswahili. Si watu wana michezo hiyo siku hizi, chukua maneno yako weka hapa na maneno yale weka hapa, haya au maneno yako haya jana ya juzi haya hapa. Haya sema, wasemaje? Wewe si ndio ulisema maneno haya? Yawa sasa wewe unajijibu wewe mwenyewe, au hujaona kitu kama hicho? Raddu fulani ala fulani ala nafsi. Watu wafanya hivyo, mahizbi wanafanyiwa sana hivyo, maneno yake mwenyewe, kwa sababu wana tanaqudh ya Sheikh, wanajigonga sana. Sasa katika kukimbia hili akaenda kwenye lugha ya Kiarabu kule, na tuna maneno mengi hapa kwenye lugha ya Kiarabu na makala hiyo ya Kiarabu, maneno mengi hapa, lakini sisi hatutaki kupoteza huu mwelekeo kwamba watu wakawa hawajui kuzungumzwa kitu gani. Sisi tunataka watu wajue kwamba huyu Daktari Islam maslaki yake ni maslaki ya kihizbi, na maslaki yake ni maslaki ilmi ni dhaif mara, haiko sawa sawa katika tahariri, katika masala ya kiilmu kama hivi. Kwa hiyo insha Allah kesho tutaendelea na majlisi ya pili. Majlisi ya pili italihusisha swali la pili, tutalizungumza kwa muhtasar, alafu katika kujenga hoja na kutoa faida tutaliunganisha na swali la leo ambalo lilikuwa ni swali la tatu. Tumetanguliza swali hili la tatu kwa sababu ndilo lililoandikiwa makala, na sisi ndilo ambalo tulikuwa tumeligusa juu yake. Alafu majlisi nyingine inshallah itakayopatikana tutakuja na msingi wa ujumla sasa katika mambo haya. Kwa nini sisi tunamtahadharisha yeye na watu wake? Yeye kwa sababu ya dhulma, labda tunagombania viwanja au tuna mali tumedhulumiana, au kuna kazi tutakatupewe, kwa hiyo mimi nitakaye asipate, nitakumwangusha, nitakumporomosha kwa sababu yeye yuko juu sana. Watu wana uhasidi kwa sababu onekana huyu yuko juu, huyu yuko chini na hivi. Na tukatia shaka juu. Haina shaka. Haya, tuambie doktora yake ni ya nini? Kwani si rahisi tu mtu akutilia shaka kwamba nina wasiwasi na doktora yako wewe, kwani ya nini? Kwani kama ni ya sekula kuna ubaya gani? Sasa si utapata kazi university ya kusomesha, kwani hakuna masomo kusomesha? Lakini ile swali la pili pia kuna mambo kwamba utakuta huyo mtu unamuulizia pengine hajafikia mustawa wako wala martaba yako. Sijatoa wapi ya maneno kwanza? Si yeye huwa anatoa wapi haya maneno katika mambo ya jarh wa taadil, kwamba mtu atakuuliza mtu vipi hali ya mtu fulani, huyo mtu unayemuulizia huyo pengine hajafikia hata martaba ya huyo ambaye wewe utaka asemwe na hivi na hivi na hivi. Sasa hivi vipimo vitoa wapi? Haya, tusiseme sana, tusharefusha maelezo kinyume na tulivyokusudia. Nasallallahu lana at-tawfiq was-sadad. Nichukueni maneno haya kwa ufupi, ni kwamba hatujakata maneno yake. Maneno tumeyachukua kwenye swali la tatu ambalo lilikuwa tofauti kabisa na muhadhara aliyozungumza, lakini pia yeye kamsingizia Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, akaleta maneno ambayo hayapo, sio kwa maana wala kwa lafzi, hayapo kabisa. Akataka kujenga hukumu anayotaka yeye juu yake. Kwa hiyo ayalete yale aliyosema kuhusu Ibn Uthaymeen, alete, asije akazungumzia masala ya kabuli haki na kutokubali haki juu ya ushahidi wa kuwasikiliza watu fulani na watu fulani. Hilo ni jambo jingine tofauti. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.